Picha inaanza tukimwona mwanadada kwa jina la Nkemi akimfukuza mfanyakazi wake wa ndani bila sababu. Basi mfanyakazi huyo anamuuliza madamu wake shida ni nini, kwani haelewi kwa nini anamfanyia hivyo. Bila kusita madamu wake anamwambia ondoka kwangu, sitaki kuona sura yako. Wakiwa wanabishana tunamwona Tobi mume wake na madamu akijitokeza. Tobi anajaribu kumtuliza mke wake ili ajue nini kinachoendelea, lakini mwanadada ana jazba kwelikweli. Mfanyakazi anamwambia Tobi ananifukuza bila sababu na hapa sina popote pa kwenda, naomba unisaidie. Tunamwona mwanadada Nkemi haelewi kabisa, hivyo Tobi anaamua kutoa hela kwenye begi lake na kumlipa mfanyakazi ili aende. Lakini kabla Tobi hajampatia mfanyakazi hela, mke wake anazikwapua zile hela na kumwambia mfanyakazi aondoke pale mara moja. Mwanadada Nkemi anaelekea chumbani kwake akimwachia mfanyakazi maelekezo kwamba akirudi asimkute kabisa. Kwa ustaarabu Tobi anamtumia mfanyakazi hela yake kwenye simu, kwani hakufurahishwa na kilichotokea, akimwomba radhi kwa yote yaliyotokea. Baada ya hapo tunamwona mfanyakazi yule akiondoka. Basi Tobi anaelekea chumbani kwake akiwa haelewi kilichotokea. Tobi akiwa anabadili nguo, Nkemi anamfuata akimlalamikia Mwamba kwa kuongea na mfanyakazi. Bidada ana wivu kinoma na Mwamba, hivyo anamwambia nilimfukuza huyo mfanyakazi kabla hajaniharibia ndoa yangu, kwani alikuwa anakuangalia sana. Na Nkemi anamsisitizia umesahau kwamba mimi ni mjukuu wa nabii, hivyo naona mambo kabla hayajatokea. Tobi anamwambia unaongelea nini, mbona sikuelewi? Baada ya kusema hivyo anasema naomba nipumzike, sina nguvu za kubishana sasa hivi, kwani nimechoka na nina njaa sana. Na tunamuona Mwamba akiondoka pale. Mwamba anamwacha bidada akijiuliza kama alichokifanya ni sahihi au sio sahihi, kwani alikurupuka. Wakati wa msosi tunamuona Mwamba akifika na kumuomba mke wake amtengee chakula. Mke wake anamjibu chakula kipo kinakuja, hivyo Mwamba anajibu oh sawa, akijua mke wake bado anakipika. Akiwa amekaa pale Mwamba anashangaa mbona msosi hauji na muda unazidi kwenda. Tunamuona bidada akiwahi haraka jikoni kwenda kuchukua juisi kumletea Mwamba ili aweze kupoza njaa. Akiwa pale anapigiwa simu na mtu wa delivery, hivyo anaenda haraka kupokea chakula na kukileta mezani. Tunamuona Mwamba akishangaa kwani hakutegemea msosi wa kuagizwa kabisa. Tobi anakerwa kuona vile, hivyo anamwambia sielewi ni kwa nini unakuwa unawafukuza wafanyakazi wa kutufanyia haya mambo yote ukiwa huwezi kupika wala kufanya usafi. Hivyo anakunywa juisi na kuondoka pale. Bidada anamfuata na kumbembeleza Mwamba kwani amevuruga mambo. Mwamba anamwambia sina haja ya kula tena. Bidada anaamua kumbembeleza zaidi Tobi akimwambia na zawadi yake usiku. Tupo pamoja wakuu. Haraka haraka Mwamba anachangamka, hivyo tunaona akishuka naye. Usiku wakati wa kulala tunamwona Mwamba akimchangamkia mke wake kwani sheria imefuata mkondo wake. Mke wake anamgeukia na kumwambia sipo kwenye mudi, nimechoka sana. Kusikia hivyo Mwamba ana mind, hivyo anaamka na kwenda toilet kujimaliza. Na tunaona wife hajali kabisa. Basi siku iliyofuata tunamwona Mwamba akibishana na mke wake baada ya kukuta dawa za kuzuia mimba kwenye vipodozi vyake. Bidada anamwambia sitaki kuharibu shepu langu kwani ukipata mimba shepu linaharibika, kwa mimi sitaki watoto sasa hivi. Mwamba anamwambia nini maana ya ndoa kama hatuna watoto? Huu ni mwaka wa 3 sasa toka nikuoe, kumbe unatumia madawa kuzuia mimba. Bidada anamnawa Mwamba akimwambia amechelewa kazini na anaondoka haraka sana akikimbia kujieleza. Basi tunamwona Mwamba akipata hasira sana. Baada ya kutoka kazini Mwamba anaongea na mama yake na kumuelezea kila kitu. Basi asubuhi mtu anampigia bidada na kumueleza kuwa anachomfanyia mtoto wake sio sawa kabisa. Baada ya kukata simu bidada anamwambia Mwamba, mwambie mama yako asinipigie pigie simu na ashughulike na mambo yake. Kusikia hivyo Mwamba ana mind sana na anamwambia hii ni mara ya mwisho kumuongelea mama yangu vibaya. Baadaye siku hiyo tunamwona bidada akimwandalia mume wake msosi. Hivyo anapofika tu anampokea na kumwambia ajiandae haraka kwani amempikia chakula anachokipenda. Tobi anapofika chumbani anakuta kitanda kikiwa bado hakijatandikwa, hivyo anakiweka sawa kisha anajiandaa na kushuka kwenda kula. Wakati wa kula Mwamba anaona he, huu msosi mbona majanga. Nkemi anakoleza ni kitamu, kula tu. Ile Mwamba kula hivi anatema muda huo huo, anamwambia hivi umejaribu mapishi yako ukaona yalivyo? Alo, umeharibu. Na sielewi ni kwa nini unafukuza wafanyakazi ambao wangetusaidia na upishi. Mwamba akiwa anaondoka anamwambia mjaribu hicho chakula afu utaniambia. Bidada anavyokijaribu tu hivi anatema muda huo huo na anaelewa ameharibu kweli kweli. Nkemi anamfuata Tobi na kumwambia pole, lakini Mwamba anamwambia sio hicho tu unachoharibu, hata kitanda hukutandika tokea asubuhi. Nimerudi kutoka kazini na nimekikuta kimevurugika kama hamna mwanamke humu ndani. Tobi anamwambia nimechoka na hii ndoa, kila kitu unachofanya unanichanganya, kila siku nakuwa nakuona kama mtu tofauti. Nimevumilia sana na nimechoka. Na tunamwona Mwamba akiondoka. Usiku akiwa amelala bidada anamwamsha Mwamba. Mwamba kuamka hivi anaangalia muda na kuona ni saa 8 usiku. Hivyo anamwambia tutaongea kesho, sasa hivi nimechoka sana, lakini bidada anamsisitizia anahitaji waongee. Mwamba anaamka na kumuuliza nini shida. Wife anamwambia ulichosema ile jioni kwamba umechoka hii ndoa sikufurahishwa nacho kabisa. Hivyo Tobi anambembeleza na kumuomba msamaha na wanakubaliana watafute mfanyakazi mpya kisha wanalala. Siku iliyofuata Nkemi anaenda kumpokea mfanyakazi mpya aliyeletwa na agent. Mfanyakazi yule anajitambulisha kwa jina la Hawa. Sio muda tunamuona Mwamba akifika na kumuuliza mke wake huyo ni nani. Haraka haraka Hawa anamchangamkia bosi wake akimwambia jina lake.
Na haraka madamu wake anamwambia afunge mdomo wake na yeye ndio anamtambulisha. Hawa anamchangamkia bosi wake kwelikweli kiasi cha kumpa Nkemi mashaka. Baada ya hapo Mwamba anaondoka akielekea chumbani kwake. Basi tunaona madamu wake akimuonesha chumba chake cha kulala pamoja na jiko. Wakati wa kula tunaona Hawa akiwaandalia chakula kitamu sana na Mwamba anakisifia sana. Pia tunaona madam akijilamba vidole. Mwamba anacheka sana kuona vile. Basi mchana tunamuona Tobi na Nkemi wakibishana kuhusu mahusiano yao, kwani Mwamba anataka watoto na mke wake hayuko tayari, kwani anadai akizaa tu ataharibu shepu yake. Wakati wa maongezi hayo Hawa alikuwa mlangoni kwao akiwasikiliza. Tobi anaongea kwa sauti, anamwambia sioni ninachofaidi kwenye hii ndoa, mapenzi hatufanyi, chakula upiki vizuri na watoto hatuna, na ni mwaka wa 3 sasa, hivyo nimechoka sana na hii ndoa. Na tunamuona Mwamba akiondoka pale. Nje ya mlango tunamuona Hawa akikimbia ili asikamatike kama alikuwa anasikiliza mazungumzo yao. Baadaye tunaona Nkemi akimwelekeza Hawa kufua nguo zote na kufanya usafi nyumba nzima. Pia anampa na maelekezo ya kwenda sokoni kuemea. Tobi akiwa anashuka sebleni, Hawa anamuuliza bosi wake kuwa soko liko wapi, kwani ni mgeni maeneo yale, na tunaona Tobi akimwambia twende nikupitishe, kwani ni njia moja na kazini kwangu. Basi tunaona Mwamba akimpitisha Hawa sokoni. Wakiwa kwenye gari, Hawa anamwangalia sana bosi wake kwani amevutiwa naye, na kimoyomoyo anasema inakuwaje mke wake anamtesa sana, yaani ningekuwa mimi angeenjoy sana maisha. Baada ya kumfikisha sokoni, anamwambia hapo ndio sokoni, kwa siku nyingine ukitaka kufika sokoni unapitia njia hii. Bidada anaposhuka tu hivi, Mwamba anaona damu kwenye siti yake, hivyo anaelewa ishu ilivyo. Haraka haraka anamwambia arudi kwenye gari, na njia nzima Mwamba analalamika kwani amechelewa kazini na bado analazimika kumrudisha nyumbani akabadili nguo. Wanavyofika nyumbani, Mwamba analalamika zaidi na bidada anaona aibu sana, na Mwamba anamwambia fanya haraka kaweke mambo sawa kwani unazidi kunichelewesha. Baadaye tunamuona Mwamba akirudi nyumbani kutoka kazini mapema, hivyo anamwambia Hawa amwandalie chakula kwani ana njaa. Bila kuchelewa anaandaa msosi na kumletea. Mwamba akiwa anakula anamuuliza Hawa maswali ili aweze kumjua zaidi. Wakiwa wanaongea, madamu anaingia na kumuona akiwa karibu na mume wake. Haraka haraka Hawa anaondoka kwani ni msala huo. Chumbani wife anamlalamikia Mwamba kwa kuongea na mfanyakazi na anamwambia ngoja nikamfundishe jinsi ya kuwa na mipaka. Kwa hasira anamfuata Hawa na anamzabua bonge la bao, na tunaona bidada akitafutana kwelikweli. Haraka Mwamba anaingilia kati kusimamisha ugomvi ule, hivyo Nkemi anamwacha na kuondoka. Kwa hasira Mwamba anaenda kuongea na mke wake kwani hajafurahishwa na kitendo cha mke wake kumnyanyasa mfanyakazi, na mke wake anamtolea kashfa yeye pamoja na mfanyakazi. Siku iliyofuata asubuhi tunamwona Tobi akiwa anaumwa na mke wake anamwambia sina muda wa kukubembeleza, nina kazi za kufanya. Baada ya kuongea hivyo tunaona akiondoka na kwenda kazini, huku akimwachia Hawa maelekezo ya kumwangalia bosi wake. Hawa anapoingia chumbani kwao anamkuta bosi wake akiwa anaumwa, hivyo anapata wasiwasi na kumpa pole. Haraka haraka anaenda kumwandalia chakula na kumletea. Tobi akiwa anajiandaa kula, Hawa anasema samani bosi kwa kuongea haya, lakini anaona mke wako anavyokutesa na hajui kukutunza hata kidogo. Lakini ukinipatia mimi hiyo nafasi hata siku moja, nitahakikisha ujutii kwa kuwa najua unachokitaka. Kusikia hivyo Mwamba anawaka na kumpa onyo kumkashifu mke wake tena, na anamfukuza chumbani kwake. Baadaye tunamwona Hawa akiwa anasafisha nyumba huku akiwa amevaa sketi fupi. Haikuchukua muda tunamwona Tobi naye akitokea chumbani kwake. Anapofika sebleni hivi anaona mapaja ya bidada nje. Kuona vile tu Mwamba anachanganyikiwa kabisa kwani yupo full tank. Haraka Hawa anashtuka baada ya kuhisi kuna mtu nyuma yake anamwangalia. Mwamba anashtuka na kujielezea, lakini anaongea maneno yasiyoeleweka kabisa. Hivyo anaishia kumwambia amletee chakula chumbani kwake. Haraka Hawa anaelewa bosi wake anachohitaji ni nini, kwani Mwamba anaondoka akimwangalia sana. Hivyo tunamwona Hawa anafurahi sana na baada ya hapo anakimbia haraka jikoni kumwandalia chakula. Mwamba anarudi chumbani kwake na kuchanganyikiwa afanye nini kwani yupo full tank. Tobi akiwa chumbani ametulia anawaza, Hawa anaingia chumbani kwake na kuanza kumshawishi bosi wake. Mwamba hajielewi kabisa na Hawa anazidi kumshawishi akimwambia atampatia kila kitu anachokitaka. Basi Hawa anafanikiwa kumshawishi bosi wake akidai anamsaidia madamu wake kwani yupo busy sana hadi anasahau kumjali mume wake. Basi baadaye tunaona Nkemi akifika. Anapofika anapiga honi getini lakini hamna anayekuja kumfungulia. Hivyo anashuka kwenye gari na kufungua geti mwenyewe. Gari likiwa limeingia ndani wanalisikia. Haraka haraka wanatoka chumbani na kuelekea sebleni kuzuga wakiendelea kufanya mambo mengine. Wife anapofika ndani anamkuta Mwamba anakula, hivyo anamuita Hawa. Hawa anapofika madamu wake anamuuliza ulikuwa wapi kipindi nabisha honi pale mlangoni, na Hawa anajitetea alikuwa bafuni anaoga na hakusikia honi. Hivyo tunaona Nkemi akimpatia Hawa pochi ampelekee chumbani na tunaona akimuuliza mume wake anaendeleaje. Mwamba anamwambia najisikia vizuri kabisa, nipo fresh kwani nimepata dawa. Wife anashangaa umepata dawa wapi? Kwani Dr. Femi alisema atakuja usiku. Lakini Mwamba anamwambia Hawa ndio alinipatia dawa na sasa hivi najisikia vizuri. Bila kuchekecha kichwa wife hajiulizi mara mbili ni dawa gani, kwani alishindwa kabisa kushtukia mchezo. Hawa anapofika chumbani haraka haraka anatandika kitanda na kuweka kila kitu sawa. Baada ya kusikia Mwamba anajisikia vizuri, Nkemi anaenda kuongea na Hawa na anamwambia mpatie dawa aliyompatia mume wake kwani na yeye misuli inamuuma.
Kusikia hivyo Hawa anashangaa, kwani anahisi madamu wake ameshagundua kilichotokea, lakini madamu wake anamwambia haraka haraka kaniletee hizo dawa anazihitaji, hivyo anaelewa kuwa madamu wake bado hajajua kilichotokea. Basi Hawa anaenda kuongea na bosi wake na anamwambia eti na yeye anataka dawa niliyokupa. Kusikia hivyo Mwamba anacheka na anasema oh, so anataka dawa ulionipa. Basi tunaona mazungumzo kati yao na Hawa anamwambia mke wako hatambui ulivyo wa thamani kabisa, ngoja nimfundishe jinsi ya kukutunza. Baada ya hapo anampelekea madamu wake Panadol kutuliza maumivu. Basi siku iliyofuata asubuhi tunamwona Hawa akimwandaa Mwamba na anamwambia awahi kurudi nyumbani kwani anataka kufanya service kwenye injini yake. Tupo pamoja wakuu. Na tunamwona Mwamba akifurahi sana kusikia hivyo. Wakiwa wanaongea, madamu anamuita Hawa haraka haraka, anazuga kama anamsikiliza na Mwamba anazuga kama anakunywa maziwa hivi, afu anasepa. Wife bado hajashtukia mchezo. Nkemi anampatia Hawa maelekezo asafishe choo na chumba chake king'ae, kisha anaondoka. Basi siku hiyo tunaona Mwamba akirudi mapema nyumbani akiwa anataja jina moja tu mdomoni mwake, Hawa. Anavyofika tunamwona Hawa anampokea na anamuuliza unataka kula ndio ule au ule ndio utakula. Bila kupoteza muda Mwamba anasema nile kwanza afu ndio nitakula. Hawa anamwambia haina shida bosi, nitakupa chakula unachokitaka. Baada ya maongezi hayo tunaona wakielekea chumbani na Hawa. Baadaye madam anafika na keki kwa ajili ya anniversary ya ndoa yao. Pale anaona moshi umetapakaa nyumba nzima, hivyo anawahi jikoni kuzima jiko. Baada ya hapo anamfumania Tobi na Hawa na tunamwona Mwamba akimzuia kabisa kumpiga Hawa. Mwamba anamwambia bora yeye kanipa, wewe mara ya mwisho umenipa ni lini? Kila siku nikikuomba unaniambia nitumie sabuni. Wife anamwambia sitaki kumuona kwangu, na Mwamba anamwambia Hawa haendi sehemu yoyote. Kwa jazba wife anamwambia achague kati ya Hawa au yeye, lakini Mwamba anasema sijui kuhusu wewe, lakini Hawa haondoki hapa. Wife ana mind na anaenda kubeba mizigo yake na anaondoka. Kwa ujasiri Mwamba anamwambia Hawa asiogope kitu, kwani ni nyumbani kwake na yeye ndio ana mamlaka juu ya kila kitu. Basi miezi mingi baadaye tunamwona Nkemi akirudi pale na kuomba msamaha baada ya maisha kumwendea ndivyo sivyo. Anadai anampenda sana Tobi na hana sehemu yoyote ya kwenda. Mwamba anamwambia sina nafasi kwa ajili yako tena, si unaona nina mke mwingine na na mimba yangu, kitu nilichokuomba kwa miaka 3 lakini hukunipa kisa shepu lako. Basi tunaona Hawa ndio madam wa nyumba sasa. Tobi anamwambia Nkemi sina cha kukusaidia. Hawa anaingilia kati na kumwambia piga magoti alafu tutakuruhusu ukae hapa kama mfanyakazi. Kama unataka haya, lakini kama utaki unajua mlango ulipo. Basi Nkemi hana chaguo kabisa, kwani anahitaji sehemu ya kukaa, hivyo anakubali kukaa pale kama mfanyakazi wa ndani na anapiga magoti kukubali kuwa mfanyakazi kwenye nyumba yake ya zamani. Basi tunamwona akisafisha choo na anaelekezwa na Hawa jinsi ya kusafisha choo, kwani bado hajui kufanya usafi. Hawa anamfokea sana kama madam of the house. Tunamwona bidada Nkemi akiumia sana kuchezea nafasi yake hapo mwanzo. Basi siku zinaenda na tunaona akikubali kuwa mfanyakazi kwenye nyumba ile. Siku iliyofuata tunamwona akielekea kumwamsha madamu wake akiwa amevaa nguo za mfanyakazi wa ndani. Anapofika mlangoni anasikia Hawa na Tobi akiwa anavuna mpunga shambani. Nkemi anaumia sana kusikia hivi, mapigo ya moyo yanaenda mbio au mapigo ya mbio yanaenda moyo. Siku iliyofuata Nkemi anampikia madamu wake msosi na kumtengea mezani. Ile madamu wake anavyoonja tu anatema na anakunywa maji kusukutua mdomo. Haraka bila kuchelewa anamuita Nkemi na kumwambia ale chakula alichokipika. Nkemi anavyokionja tu hivi sura yake inabadilika ikielezea mengi. Bila kupoteza muda madamu wake anamshindilia zaidi na chakula. Baadaye tunaona Nkemi akifundishwa kupika na Hawa, madam of the house. Basi baadaye wakati wa msosi tunaona Nkemi akiwa anafanya usafi huku Hawa na Tobi wakiwa wanakula. Tunaona Hawa anavyomjali Tobi mpenzi wake akisema ngoja tuwafundishe watu jinsi ya kuwatunza wapenzi wao. Kusikia vile Nkemi anakasirika sana kwani ni kashfa juu yake. Tunaona Hawa akimuita Nkemi lakini anazuga kama asikii hivi. Hivyo tunaona Mwamba akimwambia aache kumdharau mke wake. Hawa anamwagiza Nkemi akamchukulia kijiko na uma jikoni, lakini bidada anamuoneshea dharau. Hii inapelekea ugomvi kati yao na tunaona Tobi akiingilia kati kumzuia Nkemi kumdhuru mke wake. Haraka tunamwona Nkemi akishtuka kutoka usingizini kwani muda wote alikuwa anaota. Tunamwona akiamka na wasiwasi sana, hivyo anaangalia kama pete yake bado ipo kidoleni. Tunamwona Tobi akijiandaa, hivyo anamuuliza wife nini shida? Mbona umeshtuka hivyo kutoka ndotoni? Lakini Nkemi anamwambia ni ndoto tu, nimeota ndoto mbaya. Bila kupoteza muda tunamwona Nkemi akimwomba Tobi msamaha kwa kutokuwa mwelewa maisha yao yote ya ndoa na anaahidi atajirekebisha. Mwamba haamini anachokisikia, hivyo anacheka kwani sio kawaida ya mke wake. Baada ya hapo Mwamba anamwambia ulipokuwa umelala agent alipiga simu kunitaarifu kuwa mfanyakazi mpya amepatikana. Kusikia hivyo Nkemi anakataa kwani anaogopa yanayoweza kutokea. Mwamba anamwambia wote tunajua kweli kuwa tunahitaji mfanyakazi humu ndani.
Tobi anamwambia nimempa agent maelekezo amlete jioni. Baada ya hapo tunaona Mwamba akitaka kuondoka, lakini mke wake anamvuta na kumng'ang'ania na anamuaga kimahaba. Mwamba bado haamini kwani anaona sura mpya ya mke wake. Basi tunamuona Tobi akiondoka. Baadaye tunamuona Nkemi akijifunza kupika kupitia video za YouTube kwani ameingia wasiwasi baada ya kuota ndoto mbaya. Na baadaye tunamuona akisali akiombea isitokee. Akiwa ametulia tunaona akipigiwa simu na agent kuwa amefika na mfanyakazi, hivyo anaenda kuwapokea. Anavyofungua mlango anashangaa kuiona sura ya Hawa, hivyo anaishiwa nguvu kabisa. Wakiwa wamekaa sebleni tunaona Nkemi akimwambia agent, sihitaji mfanyakazi kwa sasa kwani nina sababu zangu. Muda si mrefu Tobi anaingia na tunaona Hawa akimchangamkia kama kwenye ndoto ya Nkemi. Baada ya kuona vile, Nkemi anashtuka sana. Na tunamwona Nkemi akimwambia Tobi kwamba waachana na mfanyakazi kwani hahitajiki tena. Basi Mwamba anamuelewa waifu na wanafanya maamuzi ya mwisho, hivyo wanamshukuru agent kwa kazi nzuri na wanamjulisha kuwa hawahitaji mfanyakazi pale nyumbani. Baada ya hapo tunaona Hawa akiondoka na agent. Wakati wa msosi tunaona Nkemi akimtengea Mwamba msosi aliyoupika. Mwamba anavyoonja tu hivi anashangaa kwani mke wake amepika msosi mzuri sana kwa mara ya kwanza na anafurahi sana. Pale Mwamba anamwambia sema kuna ishu moja imebaki, kuwa na watoto. Kabla Tobi hajamaliza kuongea tunamwona Nkemi akikubaliana na hilo wazo na Mwamba anazidi kushangaa kwani anaona sura mpya ya mke wake. Mwamba anafurahi sana kuona mke wake akimsupport. Basi miezi mingi baadaye tunamwona Nkemi akiwa na mimba na Mwamba anampelekea msosi ile asubuhi. Basi baadaye mchana Tobi akiwa jikoni, Nkemi anapata uchungu na kupiga kelele sana, hivyo Tobi anawahi kumwangalia na haraka haraka anambeba kumpeleka hospitali. Yes sir, na hapo ndio mwisho wa picha letu kali kabisa lijulikanalo kama More Than Marriage. Over and out mafamilia.